Mke wangu, ni nini hicho?
We. Njoo. Hivi wewe ni kwa nini unapenda sana kumtesa ndugu yako? Yaani ndugu yako anahangaika huku na kule, anaenda kwa waumini, kwa wachungaji, kwa mashehe, mpaka kwa waganga, ili mradi tu wewe uwe kwenye hali nzuri, lakini bado unaendelea na tabia yako ya uwizi.
Umejitahidi kunifahamu. Who are you by the way?
Unajaribu kuniongelea Kiingereza mimi, mganga mapiano, mganga anayeogopeka katika mtaa wote huu. Afu nikwambie tu kitu kimoja ambacho ukijue. Mimi nina PhD ya uchawi ambayo nilichukulia England katika mji mkuu wa Cuba, kaskazini mwa kusini mwa Lamu. Ukisikia watu wa Cuba ndo sisi.
Inaonekana wewe mzee hapa mtaani wewe ni mgeni. Jaribu kuulizia. Ndo Master Key. Jichunge. Huenda nitakufanyia kitu kibaya sana leo. Sipo kwenye mudi nzuri.
Nakupa onyo. Endapo utarudia tena kuiba kwenye huu mtaa, kitakacho kutokea ni kikubwa zaidi ya kile kilichokutokea hapo mwanzo.
Unaongelea kuhusu onyo? Kuwa makini. Huenda hata hizo tunguli zako hizo hautazikuta leo. Na usipozikuta jioni, usiulize ni nani. Huenda ni mimi. Yaani umekuja juzi unataka utusumbue. Jiangalie wewe mzee.
Aka kanaonekana ni kadogo ka Selemani aka. Yule ako na nyumba ya Mbosso yule. Kamejaa nuksi sana, laana na mikosi. Ila sio mbaya. Kwa kuwa mimi ndo mganga mapiano, nitakaonesha kazi.
Unajua baby, kuna mambo yanaendelea katika maisha yangu. Sielewi kabisa yani.
Unaweza niambia ni mambo gani hayo?
Yaani ni mambo ya ajabu sana. Naota ndoto za ajabu. Na hivi karibuni nimejikuta nimeamka barabarani, sio barabarani tu, katikati ya barabara.
Labda nikuulize kitu. Before hujalala, ni nini wewe unawaza?
Baby, mimi kabla ya kulala nakufikiria wewe tu. Cause nakupenda sana. Na hizi ndoto nashangaa. Sasa bora ningekuwa nakuota wewe, lakini naota vitu vya ajabu.
Oh.
Well, but you are a man, so I need you to be strong man. So hizo changamoto ndogo ndogo huwa zinatokea kwa maisha ya binadamu. Kwa hiyo usiogope about ndoto. Kila mtu anaota, kila binadamu anaziota. Kwa hiyo sasa ukisema ufikirie sana eti labda una kasoro gani au umekumbwa na nini, hapana, wewe jitahidi tu kuwa strong na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa kipenzi changu. Halafu pia ana leo nataka nije kulala kwako. Maana kwa haya mambo yananitokea nilale peke yangu. Stoboi. Alafu baby, nimemisi miogo. Unaonaje leo tukienda kwa sehemu miogo tukapate miogo kidogo?
Kichupa, sitaki uniambie kwamba hivyo vitu ni vya uwizi.
Mimi
Ndio wewe Kichupa.
ndugu yangu, usitaki kuniambia humu ndani hatuaminiani.
Hapana, sio kama hatuaminiani, ila naanza kuwa na mashaka na wewe. Hebu niambie hizo sabuni umezitoa wapi?
Kaka, kwani mimi siwezi nikapata vibarua? Nimepata kibarua, nimeona nije na sabuni, hata ili shati ulioninunulia leo nilifue. Kosa langu mimi liko wapi kaka?
Kibarua? Toka lini wewe Kichupa umeanza kufanya vibarua?
Nilishakwambia nitabadilika. Kama bado niamini, utanikera.
Kichupa, mbona kama kazi ndo imeanza sasa? Kumekucha. Na kama vile vitu ni vya wizi kweli. Sijui.
Mwanangu siku hizi mademu wa mtaa wanaringa kinoma yani.
Ehe.
Nampata ule Aisha kama mtaa juu pale.
Kwa kina Amina pembeni hapo.
Yule ambaye nikwambia nimembabua yule. Hizi siku hizi ananinyima ananiringia.
Acha basi. We shida sasa nayo mademu unatafutaga. Sasa ushaibika hapo.
Sio hivyo tu. Nampata yule demu wangu tena ambaye niko naye.
Yule wa kipindi kile?
Yule atoka kitambo yule. Shachana naye yule demu.
Umeachana naye? Wamekuloga nini?
Tina alikuwa ananipa kila kitu, alikuwa ananilisha, alikuwa ananivisha. Wewe mwenyewe unaona siku hizi niko ovyo ovyo hivi.
Ndio maana nashangaa mwanangu, nikajua labda ndo ufaza nini. Si unajua tunabadilika, maisha yanaenda.
Oni hata oni mimi kunywa kipara mimi. Sina hela kutunza nywele.
Nikajua ndo ufaza umeanza kuingia mzee. Si unajua umri unaenda.